Nauli nirudi zangu nyumbani. Kasangeze, muone kama nilikuwa siishi. Unaona? Unaona? Unaona anafanya hivi, unaona anafanya hivi. Ndio maana naambia nipeni nauli nijirudie nyumbani. Mbona mtaka kunipa nauli?
Tulikuwa tunaongea vitu vingine na tena nimekujaje hapa mjomba, lakini tayari umeshafanya makosa. Kwa nini usiombe msamaha?
Makosa gani? Makosa gani?
Mwambie mjomba wako.
Kwa kumwagiwa maji badala niombe wale msamaha mseme twende tuwakamate wapeleke hata kwa mtendaji, mnasema mimi ndo na makosa.
Sasa unapo imagine mtaa mzima atatushukuliaje mjomba umekuja na taulo? Nini maana yake?
Kwa wewe ulitaka nipe nauli, nipe nauli. Ili nyie mtaa usiwachukulie chochote, waone nyie na samiria wema. Nipe nauli. Nipe nauli.
Sasa mjomba nauli tena
Acha nikachukue nguo zangu niondoke.
lakini
Nidharau sana. Nidharau hiyo. Mimi nitaondoka tu. Kazi ndogo sana. Nyie si mnaninyanyasa kwa sababu ngoja tu. Wewe sijakulea wewe. Wewe sijakulea. Sijakulea wewe. Nauza mashamba yangu kwa ajili yako wewe.
mjomba, lakini sasa mimi sijasema hivyo.
Shikeni na simu yenu, shikeni na simu yenu. Shikeni na simu yenu.
Sasa simu tena inahusiana na nini mjomba?
Shikeni na simu yenu.
Kwa nini sasa mjomba sasa
Shikeni na simu yenu.
Salma. Yaani Salma, jambo la msingi kabisa nilikuwa naona mjomba wako tumpe nauli arudi kijijini.
Mungu wangu.
Kwa sababu mimi mambo yake mjomba wako yamenichosha kila siku, kila siku ni mtu wa visa.
Unaweza kumpa nauli, mpe wewe. Kama unaweza kumwambia aondoke.
Wewe ndio umpe, wewe si ndio mjomba wako?
Mimi siwezi. Amna.
Mwambie mjomba unatakiwa urudi kijijini, hapo kuna shida gani?
Hapana. Wewe ni mwanaume mwenzio, ongea naye. Mimi siwezi kumwambia kwa jinsi unavyomuona yule pale, unaweza kumwambia kwamba aende kijijini.
Wewe ndio umesema mjomba wako anakuja huku kutibiwa toka awali, na mimi nimekubali kwa sababu yako wewe, lakini mjomba wako anayoyafanya mimi siridhishwi nayo.
Basi mwambie. Wewe ni mwanaume, naye ni ongeeni nyewe wanaume mtamaliza. Mimi hapana, mimi siwezi kumwambia mjomba jinsi unavyomuona vile.
Hebu ongea na mjomba wako.
Mimi naweza kumwambia kweli akaelewa? Au ndo atakuwa mengine?
Sasa wana kushinda nini kumwambia?
Mimi siwezi kumwambia kwa kweli, hapana. Yaani sina zile confidence za kumface mjomba, sio kumwelewa. Siwezi kwa kweli.
Mimi naweza nikamwambia, na atakapo nikatalia naweza nikamtandika makofi mpaka ukashangaa.
Basi mwambie. Si yule pale ndani, kamwambie.
Swala dogo tunaenda kumwambia. Yaani swala dakika mbili
Mwambie.
Nasikia, nasikia.
tu.
Nasikia nasikia. Nasikia kabisa. Kwamba wewe usijue nimwambie, niambie. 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 Semeni, semeni sasa. Sema kuniambia, niambie ndugu yangu. Mjomba, sema.
Tulikuwa tunaongea mjomba vitu vingine kabisa.
Nipeni nauli bana, vitu vingine wanipeni nauli niondoke.
Sasa nauli.
Simu yenu si nimeshawapa simu yenu, si nimeshawapa.
Sasa hii simu mjomba ni ya kwako. Yaani imefunguliwa kwa majina yako. Sasa unavyotupa sisi ina maana gani sasa? Kwa maana umezila kila kitu chetu.
Si manyanyaso, si manyanyaso. Nipe 10,000 hapo nikanunue nani, nitafute suruali nyingine.
Nguo zako zisiko ndani.
Eh?
Nguo zako zisiko ndani ukavae.
Kama zimechafuka. Kama zimechafuka.
Jomba, nguo zote zinachafuka.
Na jana tu kafua. Jana ulimuona kanua pale nguo zake zote.
Yaani
Leo kaja na taulo alafu anataka nunue nguo nyingine.
nanyanyasika mimi jamani. Yaani kuomba 10,000 tu, kuomba 10,000 naanza kunyanyasika naonekana. Mimi na shida. Ya, kaina hela, kaina hela yenu, kaina hela yenu, kaina hela yenu. Kama nitaomba mimi hela, we. Kaina hela yenu. Nasema hivi. Sawa.
Mjomba. Lakini mjomba hivyo unaofanya sio sawa kabisa. Mjomba sio vizuri unavyonifanyia hivyo. Mama ataelewa nini sasa na tunanili hicho? Nini sasa maana yake? Sio sawa kabisa bana. Yaani wewe kidogo tu umepanic, kidogo tu umepanic. Basi bana. Ona sasa. Mjomba tena kakaa hapa nje. Mjomba. Mjomba jamani, sio uingie ndani lakini na simu yako hapa nimekuletea.
Mimi ndani sitoingia kwa sababu kwanza mmeonyesha dharau mtaa mzima, mmenichukuliaje mimi? Natukana na wajomba wangu. Wajomba zangu wanamtukana matusi yangu uone mimi.
Lakini mjomba yale tuliyozungumza pale nje ameisha. Chukua na simu yako hii hapa.
Mimi natukana mimi. Natukana mimi.
Sasa mjomba tumekutukana kitu gani pale nje? Sisi tulikuwa tunazungumza mazungumzo ya kawaida tu yameshaisha lakini.
Mme wako. Mme wako. Mme wako anakuja pale hivi hivi. Ni nini? Ni nini? Sema matusi ya ngoni.
Sasa mjomba nao ni tusi kweli jamani.
Unajua maana yake hii? Acha.
Lakini mjomba ona yale yote yameshaisha. Sisi tumemaliza kila kitu. Au yote tuachane. Wewe chukua simu hapa afu ingie ndani. Ukaa hapa nje afu uko hivi.
Mimi hiyo sehemu sichukui. Nimeomba tu hela pale bana. Nipeni hela nikanunua suruali.
Hela tunakupa, hela tunakupa. Hela tunakupa.
Sasa mlishindwa kulimba pale pale na hela nikanunua suruali.
Ingia sasa.
Paka mnaanza kutangaza majirani wajue kwamba mnaninyanyasa. Nimekuja pale nimemwagiwa maji mwenzenu mimi. Wangekuwa watu wengine wangesema, mjomba kamwagiwa maji, tumpe pole, tumfanyie birthday.
Ya kumpa pole kumwagiwa maji.
Basi sisi tumekuelewa tu pale vizuri, lakini basi ingia ndani. Ingia ndani, chukua na simu yako hii hapa.
Mimi ndani siingii.
Hii simu ni ya kwako.
Mimi ndani siingii. Unaingiaje ndani? Hata kusema wakupe pole, hata 10,000 kanini, eh? Mtu amekuja labda akajua uwe si hapa akaweka nini? Mimi nimemwagiwa maji, mnanichukulia kumwagiwa maji ni kitu kidogo.
Sasa mjomba unafanya hivyo unatukomoa au ndio unatupa laana kabisa kabisa sasa tuseme ndio unatulaani sasa.
Acheni, acheni.
Ingia ndani mjomba, lakini sio vizuri unavyotufanyia hivi. Sisi ni watoto wako lakini.
Acheni. Mimi mjukuu mnajua mimi ni mtoto, nione wanangu. Leo hii nimemwagiwa maji kule. Nimekuja hapo natetemeka na baridi, eh? Nawaambia nimemwagiwa maji. Badala hata mchukua maamuzi twende polisi au twende kwa mtendaji. Mmenichukulia mimi kama sina maana. Basi nipeni hela pale kidogo 10,000 nikanunue nani suruali. Oh, suruali umefua juzi. Maneno chungu tele.
Basi ingia ndani, mume wangu anaenda kukupa zaidi ya shilingi 10,000. Ingia tu ndani mjomba. Kwa hiyo yote ameshaisha.
Acheni tu, acheni. Nipeni nauli nirudi Kasangezi. Nipeni nauli nirudi Kasangezi leo leo. Leo leo. Nirudi Kasangezi.
Sasa utegemea ukisharudi kule nyumbani ni watu watanielewaje kule?
Jamaa.
Mama sasa alisema nimekufukuza lakini.
Acha kusema shanifukuza. Nimemwagiwa maji mimi. Yule aliyemwagia maji akasema bana, usiende hivi hivyo, suruali yako imelowana, chukua taulo jifunge uende. Akanipa taulo, nimejifunga taulo. Kufika hapa mnaanza kunitukana matusi ya nguoni. Yaani naonekana mimi sina maana.
Basi mjomba, mimi naomba tu tusamee sisi. Hayo yote yameshaisha mjomba wangu, twende ndani lakini watu.
Mtu nimemwagiwa maji, nimemwagiwa, nimetoka nimemwagiwa, natetemeka barabara nzima, watu wanasema, utafika jikaze. Kila mtu utafika jikaze. Nimemwagiwa maji pale. Ah, suruali imelowana.
Lakini mjomba yote yameshaisha. Tumeyazungumza kule yote yameshaisha eh. Lakini mjomba hayo yote mjomba ona, hayo yote tumeshaongea yameisha. Mume wangu mpe tu ile 10,000 yake.
Acha, acha, acha. Hasira zako acha kabisa.
Mpe. Anataka 10,000 mpe.
Kwa mjomba kinachokuuliza ni shilingi 10,000. Mjomba.
Nimempa na simu yake amekataa.
Mjomba. Sasa mjomba kinachokuuliza ni nini?
Kamba
Angalia.
matusi. Matusi.
Lakini mjomba si tumeongea nje na maisha.
Acha tu nikae, acha tu nikae.
Sasa kinachokalisha hapa nje ni kitu gani?
Jamii ione inavyonyanyasika. Jamii ione inavyonyanyasika.
Kwa sisi tunakunyanyasa.
Matusi. Natukana matusi ya nguoni. Watoto wadogo wanatukana matusi ya nguoni mimi. Nimemwagiwa maji huko. Baada ya kusema mjomba nakuja natetemeka na baridi, watu wananionea
Basi mjomba.
Nimempa na simu yake hapa amekataa.
huruma.
Mjomba ameshaisha.
Nimempa simu hataki.
Wewe mpe simu yake au mjomba ameisha. Wewe usiwe na shida kabisa.
Chukua simu.
Kila kitu tumeshakimaliza, tumeshazungumza. Au sio mambo ya kuyazungumzia tena, ingia ndani tukae ndani. Sawa?
Acha tu bwana, kwa ngoja tu. Acha tu.
Mjomba hayo ameshaisha. Ingia ndani basi.
Mimi nakwambia hapa siingii ndani. Yaani acha mpaka asubuhi hapa, mpaka asubuhi. Mpaka asubuhi.
Hodi.
Karibu.